Mwanamke mwenye kutokwa na damu alikuwa na siri moyoni. Alipona tu baada ya kugusa pindo la Yesu. Ili kupona lazima kupita kwa Yesu. Lazima ujitahidi kupita kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili inatuambia, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 alikuwa ameumia kwa matabibu wengi, kwa mikono ya matabibu wengi, akatumia vitu vyake vyote alivyokuwa navyo, wala hakupona hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Huyu mwanamke alikuwa na maumivu ya mwili, damu inamtoka, mwili umechoka, nguvu zimepungua, maumivu ya ndani. Yote haya. Kwa ndugu zangu wapendwa, hata sisi tulioko hapa tuna maumivu yetu. Pengine haya aliyataja kuna ambayo yanakuhusu, kuna mengine hayakuhusu. Lakini yapo yale ambayo hayapigi kelele, ambayo hujawezi kuambia watu. Ni kuombe, ni jukumu lako sasa la kukaa na wenzako wakusaidie kwenda kugusa pindo la Yesu. Kaguse, na ukigusa pindo la Yesu manake utakuwa tu salama. Utakuwa salama. Maumivu ya ndani yapo, huwezi kukwepa. Lakini ndugu zangu wapendwa, ili kuyamaliza ni vizuri kusogea karibu na Yesu. Na yeye ukishasogea karibu na Yesu atakwambia tu mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Atakwambia acha uhasama, kuwa mtu wa ukweli. Umeajiriwa huko, watu wakutazame waone bado wewe ni Mkristo Mkatoliki. Ishi hata kama unafanya kazi na watu ambao sio wa dini yako, kaa nao, waangalie, wajue kabisa kuna kitu tofauti. Huyu mtu ni mkweli. Wewe ni mama ambaye upo katikati ya vikao, unaona kabisa huu mkutano unapanga kumuonea mtu. Simama. Sema jamani, huyu mnamuonea, huyu mfanyakazi mnataka kumfukuza, mnamuonea. Kuna mtu anataka kumweka ndugu yake, anamtafutia mtu kisingizio tu. Kuna usemi unaosema ukitaka kumuua mbwa unaanza kumtungia jina baya. Huyu mbwa anaiba ili upate sababu ya kumuua. Sasa wewe ukiwa kama Mkristo Mkatoliki ni vizuri imani ya ushuhuda sasa. Simama uonyeshe mimi ni Mkristo na imani yangu naielewa. Wengi mnakazana kulinda vyeo vyenu. Wengi mmeacha watu wanaonewa, watu wananyanyaswa kwa sababu ya kuogopa kuongea. Hapo kila mtu ajipime mwenyewe. Jitahidi kufungua mdomo, umpe Mungu sifa na utukufu. Wakati mwingine wanasema mti ulionyoka ulioko msituni huwa haukai muda mrefu, huwa unakatwa. Ile miti iliyopinda pinda msituni inakaa muda mrefu sana. Lakini mti ulionyoka wakati mwingine kwenda pengine kutengeneza mbao. Na ndivyo ilivyo, watu wema walioko kwenye jamii hawakai muda mwingi. Watu hawapendi kukaa na watu walionyooka. Wanataka tu miti iliyopinda pinda tu. Watu ambao wanawasifia sifia uongo. Walionyoka huwa wanakatwa wakatengeneze mbao.